Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Watanzania na wasiokuwa Tanzania, amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Si mwingine ni ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa, Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania katika mkoa wa Mwanza. Naam, kwa siku ya leo, siku ya Jumamosi, tutakuwa na mwendelezo wa mada zetu katika maradhi yanayowasumbua Tanzania na wasiokuwa Tanzania, na walio wengi kiukweli hawajui ufumbuzi wake ni nini. Wengine wameteswa na maradhi ya kizungu, lakini wengine wameteswa na maradhi ya kichawi. Lakini yote kwa yote bado ufumbuzi wao unakuwa ni mgumu, hawajui namna ya kuweza kujisaidia au kujiokoa. Lakini tutazungumzia sana katika maradhi ya kichawi ambayo yanawatesa Watanzania na wasiokuwa Tanzania, na wengi wao wakiwa hawajui namna gani ambavyo watajiokoa kupitia maradhi ambayo yanawasumbua. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa upendo mkubwa na kwa heshima kubwa, mimi kijana wenu, ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa, ninaamua kuyazungumza haya kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania na wasiokuwa Tanzania, lakini pia ni pamoja na kutoa sadaka katika kile ambacho nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu, kuwaelekeza Watanzania na wasiokuwa Tanzania katika mambo mbalimbali yanayohusu maradhi. Awali ya yote, leo tutakuwa tuna mada muhimu sana, mada ambayo inayohusu na masuala ya maisha, lakini maisha haya ni ya utafutaji yaliyokumbwa na kadhia ya kishirikina au uchawi kwa ujumla wake. Awali ya yote, tutazungumzia kuhusu mtu kukata tamaa katika maisha, na tulio wengi tumekata tamaa ya maisha kwa kuhangaika kutafuta riziki, lakini bila mafanikio, na hasa tunapopata hata kidogo, basi hicho kidogo kinaisha kabla hakijafanya kazi ile ambayo tuliyoitarajia, na wakati mwingine tunabaki na madeni, na wakati mwingine tunaambulia makesi, na wengine hatimaye kufikishwa gerezani kabisa, lakini na wengine kupoteza maisha. Ni kwa sababu ya mambo ya kuteswa na binadamu au ndugu zetu wachawi. Kuna kitu kimoja ndugu zangu hamkifahamu. Wachawi sio watu wema. Mchawi ni mtu mbaya kabisa. Walio wengi wametesa watu, wameumiza watu, na kwa kweli wengi wameumia sana, wameteseka sana katika maradhi ya kichawi. Ndugu zangu, kitu ambacho wanakitumia ndugu zetu wachawi ni kama ifuatavyo. Tutagusia kidogo, alafu tutahama mada hiyo, tutaelekea katika sehemu nyingine. Mchawi anapokusudia kukuharibia mambo yako, kitu kikubwa anachokifahamu kwako ni jina lako. Atakapofahamu jina lako, yeye kazi atakayoifanya ni kudili na wewe. Ima atakufuata usiku nyumbani kwako ukiwa umelala na kuja kukuchukua nywele. Walio wengi huwa wanakuta wamenyolewa nywele katika vichwa vyao. Wengine huwa wanakuta wamenyolewa nywele katika vichwa vyao. Akiamka asubuhi anakuta amenyolewa nywele, anashindwa kuelewa ni nani aliyemnyoa nywele na zimeenda wapi, kufanya nini. Lakini wengine wamekuwa wakipoteza nguo zao za ndani, kuta nguo yake ya ndani haipo. Kama ni mwanamume anakuta nguo yake pia ndani haipo, au suruali yake moja haipo, au kaptula hakuna, au shati imekatwa. Hali kadhalika na mwanamke hivyo hivyo, anakatwa nguo yake, kipete chake cha kanga, au nguo zake za ndani zinachukuliwa. Lakini kwa sababu haya mambo yote hatuyafuatilii kwa ujumla, wewe utakaa ukijua kwamba ni mambo ya kawaida, lakini kumbe kilichofanyika ni wewe umechukuliwa vitu usiku ukiwa umelala, na kisha vinakwenda kuunganishwa na vitu vibaya kabisa. Anachukuliwa mdudu mmoja anaitwa konokono, sehemu zingine wanaita kifyela, kama vile watu wa Burundi nadhani na watu wa Kongo na watu wa Kigoma.
Wanaita kifyera, wengine wanasema kifyelo, lakini kwa Kiswahili faswaha yule mdudu anaitwa konokono. Yule mdudu huwa na asili kama vile unavyomuona kobe, anakuwa na jumba lake, anatembea nalo. Yule anaitwa konokono. Anachukuliwa konokono huyo na zile nguo zako, alafu kinachukuliwa kinyesi cha mtoto mdogo au kinachukuliwa kinyesi chochote ambacho hajulikani pia mwenye nacho, vyovyote vile itakavyokuwa. Ndugu zetu wachawi, angalia mambo wanayoyafanya. Hawaogopi hata kushika vinyesi, hawaogopi kushika vitu vibaya. Wanavichukua vitu hivyo, wanaviunganisha pamoja na yule mdudu pamoja na nguo yako. Wanachokifanya, wanakwenda kwenye kichuguu. Kuna kichuguu kile ambacho sehemu zingine mikoa kama vile ya Kigoma na sehemu zingine huwa kuna wale wadudu tunawaita inswa, wengine wanasema mchwa, wengine wanasema inchwa. Lakini hata mikoa ya Dar es Salaam, Pwani kule na sehemu zingine, na kuna sehemu zingine wale wadudu mara nyingi huwa wanatoka katika yale mashimo usiku, lakini sehemu zingine huwa wanatoka mchana kwenye vichuguu. Naam. Sasa wao wanachokitafuta, wanatafuta kile kichuguu kilichokufa, yani kile kichuguu ambacho huwa hakitoi wadudu hao. Wanakwenda na vitu vyao, nimetaja tu baadhi ya vitu vichache. Wanakufungia mambo yako pale, wanakuharibia mambo pale. Kama ni masuala ya uzazi, mwanamke anaharibikiwa uzazi, anakuwa hawezi kuzaa, ashatembea sana kwa wataalamu, ameshaenda hospitali. Na hapa ndipo nitakapozungumzia, nitaomba radhi sana kwa wale wataalamu wa kizungu, lakini wataalamu wa kiasili pia. Naam, kwa hiyo nitaomba radhi kwa sababu tuna lengo la kuwafahamisha Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Kwa hiyo vikishachukuliwa vile vitu vinafungwa kwa dawa maalumu ambazo siwezi kuzitaja, wanazika maeneo hayo kama jinsi ambavyo kile kichuguu kilivyokufa, basi huyu mtu asipate uzazi kama ni uzazi, kama wataka kumkomesha mke wako. Naam, lakini pia kama wanahitaji kukukomesha wewe katika masuala yako ya shughuli, mambo ya utafutaji wa riziki, wanazika maeneo hayo kwa manuizi maalumu. Ndugu yangu, wewe utaishia kuhangaika, utafanya kazi nyingi, utaanza kuvua itashindikana, utaenda kwenye kilimo itashindikana, lakini mwisho wa siku wewe utaanza kudanganya watu kutaka kupata fedha. Hapo ndipo utakapoanza kupata makesi na mabalaa mengine, kwa sababu tayari mwili wako ulishawekewa balaa. Mwisho wa siku kila kesi inayojitokeza na wewe umo. Kifanyika operation za watu wanaotembea, unaitwa na wewe ni mzurulaji, unakamatwa. Maana yake unashangaa kila balaa, kila tatizo na wewe umo. Naam, kama ni habari ya uzazi upande wa kina mama inakuwa ni shida, anahangaika sana, hawezi kuzaa. Akienda kupima hospitali anaambiwa uzazi anao. Lakini mwisho wa siku wanaanza kutokea watu wasiokuwa waaminifu. Hapa ndipo nataka nipazungumzie sana. Na hapa ni katika upande wa sehemu zote. Wanatokea watu wasiokuwa na uaminifu, wamepewa kazi hii na Mwenyezi Mungu wawasaidie watu. Daktari atakupima, atasema bwana, wewe una uzazi. Ni kweli una uzazi, na hawezi kuona yale mambo yaliyotengenezwa ya kiasili. Atakwambia hauna uzazi. Naam. Lakini atakwambia tujaribu kutumia dawa hizi. Huyo ni mtu mwema, anakuonyesha kwamba tunajaribu, uzazi unao, lakini tutumie. Anashindwa kuelewa shida iko wapi, anakusaidia. Lakini mwisho wa siku unampata mwingine mtaalamu mzuri, anakuambia nenda kapime vipimo vyote. Unakwenda kupima vipimo vyote, kweli unaonekana wewe hauna tatizo. Wanashangaa kwa nini haupati uzazi. Naam. Lakini atakuja kutokea mtu mwingine, huyu sasa sio mtu mwema, anakwambia bwana, wewe una uzazi lakini una shida, natakiwa wewe ufanyiwe operation ndogo, mfano ufanyiwe operation ndogo. Au mwingine anaweza akakwambia tutakuandikia dawa hizo utakuwa unazitumia, sababu inaonekana mirija ya uzazi imeziba. Unaanza kumpa zile dawa Za na wakati mwingine anakuelekeza kwenye duka lake, nenda kanunue duka sehemu fulani, unakwenda kununua madawa yale dukani bila yeye kujali kwamba amekuandikia ni dawa kwanza ni kali, alafu na meza dawa ambazo hazifanani na ugonjwa wako, ili mradi yeye ametarget kupata fedha. Haya ni makosa makubwa sana. Tukifanya hivi tutakwenda kujibu mbele ya Mungu, kwa sababu unafanya vitu ambavyo sio sahihi. Naam. Hali kadhalika katika wataalamu wa tiba asili, ndugu zangu wale ambao tunafanya kazi hizi za tiba asili, tufikie mahala lazima tuwe wa kweli. Kafika mtaa mgonjwa, umeona matatizo yake, aidha wakati mwingine hujayaona, amekuhadithia, huna uwezo nayo, usimpe dawa. Usimpe dawa, mwelekeze fulani ndio anayejua, utakuwa umemsaidia, na akifanikiwa, naamini wa kwanza atakayekuwa nakutaja ni wewe, kwa sababu wewe ndio uliyemwelekeza njia ya kuweza kupata mafanikio. Lakini utakaposema kazi hii naiweza, naifanya, unachukua pesa zake, alafu mwisho wa siku hakufanikiwa na ile kazi uliyomfanyia, ni walau hata ungemfanyia ukiwa unaijua, lakini uliifanya kazi ile hali ya kuwa huijui kabisa, na wakati mwingine wewe sio mtaalamu, ila umeona kwamba uingie katika fani ya uganga ambayo wewe hiyo fani haunayo kabisa, na hata wakikuuliza umeirithi kwa nani, huwezi ukatoa majibu. Wakikuuliza nani aliyekufundisha, huwezi ukatoa majibu, ila ulikaa tu ukaona kwamba acha nifanye kazi ya uganga. Alafu anakuja mama ambaye anahitaji kuzaa, aweze kumzalia mume wake hata watoto wawili, wewe unamwambia kazi hii ni ndogo sana, anakupa fedha, alafu unafanya vitu vya ajabu, unampa madawa ambayo hayahusiani kabisa. Hili ni tatizo baya sana ndugu zangu. Ni lazima tukubaliane na tupendane, tushirikiane. Umefika kwa Dr. Kagufa, mimi nikaona hili tatizo siliwezi, nasema nenda kwa Ustadhi Huseni au Shekhe fulani, inapendeza sana. Nafikiri tukifanya hivi tutafanya mambo mazuri. Kwa mfano, kuna kitu kimoja ambacho nakubaliana na madaktari kabisa wa tiba za kisasa, na hii ni ukweli ambayo tumejaribu kufanya research kubwa, na hata wewe fanya research na mtu mwingine afanye research, utakubaliana nao. Kwa mfano, mwanamama anapokuwa ni mjamzito, walio wengi hasa mabinti hupoteza hata ile kumbukumbu ya kujua amepata mimba hiyo lini. Anaanza kuhesabu mimba ina miezi 7 au ina miezi 9, wakati mwingine ni miezi 6. Sasa anaanza kuingiza vitu kichwani kwamba amerogwa, mimi nimerogwa, nimefungiwa. Labda anakuja kwa mtaalamu, anakwenda kwa mtaalamu, alafu na wewe unasema ni kweli umerogwa, lakini mimba yako imeshapitiliza. Imeshapitiliza. Unamwambia mimba imekwisha pitiliza, wakati mwingine haijafika ile miezi, unampa dawa ya asili. Elewa kwamba hiyo dawa ulioweza kumpa huyo inamletea madhara yeye pamoja na kile kiumbe kilichoko tumboni. Sasa hiyo ni hatari kubwa, kwa sababu dawa ile ya asili utakayompa inakwenda kuforce, kulazimisha kile kitu kizaliwe. Maana yake ile dawa itatumia power kubwa ya kwenda kuchana ule mfuko ule wa uzazi, na mwisho wa siku yule mtu anaweza kupoteza maisha pamoja na mtoto wake. Sasa hebu fikiria kitu hiki ulichokifanya, hata wewe hapo ulipo unaona kina usahihi? Lakini kwa nini tuingie kwenye kazi ambayo pia haituhusu? Mtu huyu amekuja ni mjamzito, wewe mtaalamu wa tiba asili huhusiki kabisa katika swala la kumzalisha mwanamama ambaye ni mjamzito. Hili ni swala la madaktari, mwelekeze au ikiwezekana toa ushirikiano kumpeleka pale hospitali, alafu waweze kumpokea, waweze kumfanyia uchunguzi wa kutosha, kwa sababu wale wana vyombo vya kutazama tatizo, na mwisho wa siku watamsaidia, watamwambia miezi yako bado, aidha miezi yako kumekuwa na shida, aidha wakati mwingine uzazi wako kadiri vile watakavyoweza, kwa sababu nimekuwa nikiona hata wengine wanafanyia operation kwa sababu ya njia imekuwa ndogo. Sasa wewe unampa dawa ya kufosi aweze kuzaa, wakati hata njia yake huwezi ukajua ni njia ndogo au ana shida kiasi gani ndani ya mwili wake. Kwa hiyo ni lazima tuwe waungwana, ni lazima tufanye vitu vya kiutu, Ni lazima tufanye yale ambayo Mungu ametuelekeza. Tukifanya hivi tutapata thawabu nyingi, lakini tukifanya hivi hata kazi yetu itakuwa na baraka. Na hii yote inafanywa na sisi ambao wakati mwingine Mwenyezi Mungu ametuzawadia kazi hii, wataalamu wa tiba za kisasa kwa maana tiba za kizungu na wa tiba asili, wale ambao ndani yetu tunakuwa si waaminifu, tujue wakati mwingine tutakwenda kupambana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ni lazima tushirikiane, ni lazima tuwe na huruma, ni lazima tuwe na upendo ili kusudi tuweze kusaidiana. Kumbuka hapa chini ya jua leo tupo, kesho tunaondoka, lakini kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa uwezo wake ili tuweze kusaidiana. Isiwe wewe ni polisi unataka kunyanyasa watu, isiwe daktari unataka kunyanyasa watu, mganga wa tiba asili kama mimi tunyanyase watu, lakini wewe ni mkulima au wewe ni mfanyabiashara, basi unataka kunyanyasa watu kupitia kipaji ambacho Mwenyezi Mungu alichoweza kukupa. Tukifanya hivi, kwa kweli tukubali tu kabisa ya kwamba tutakwenda kuulizwa maswali na Mwenyezi Mungu ambayo hatuna majibu yake. Tuwe ni wanadamu wenye huruma, wenye mioyo mizuri, wenye kupendana. Lakini wito wangu kwa wale wataalamu wa tiba asili, tuwe na ushirikiano. Tukishirikiana, tukatoa elimu na semina mbalimbali, inawezekana wale waganga walioko kule vijijini wanaweza kaacha pia mtindo wa kuzalisha kina mama katika majumba yao, kwa sababu mama mjamzito yapashwa aende hospitali akapewe maelekezo, kwa sababu ni lazima tukubali kila sekta ina utaratibu wake. Sisi ni waganga wa tiba asili, kazi yetu ni kuondoa mambo mabaya, mambo ya kichawi na mambo mengine, lakini pia kuwasafisha watu nyota zao, kazi zao, hiyo iko sawasawa. Lakini kwenye masuala ya ujauzito au uzazi, hili ni swala la kidaktari zaidi. Lazima tuwaelekeze wale wenye shida zao waende hospitali kwenda kupata matibabu. Ninajua kwenye mada hii inawezekana sintopendwa, wakati mwingine nitalaumiwa, lakini sasa hatuna budi kuyasema haya, sababu haya tunayafanya sisi na tunatakiwa tufikishe ujumbe. Kila mwanadamu ana haki ya kuishi na kila mwanadamu anahitaji awe na afya bora na njema. Sasa tukifanya hivi, tukashirikiana kwa wito mkubwa, tukafikisha ujumbe, inawezekana tukawa tumefanya vizuri na taaluma yetu ya tiba asili inaweza ikapaa zaidi. Na kwa sababu sisi tunaamini tunaweza, sisi tunaweza kwa sababu tuna uwezo wa kuondoa mambo ya kichawi. Ni kazi kubwa ambayo pia hata madaktari hawawezi wakaifanya kazi hiyo kwa sababu kila mmoja anajua hakuna jini mahaba wala subiani wala mkuli utakaoweza kutibiwa na vidonge wala sindano. Haya ni mambo ya kitaalamu katika tiba za kiasili. Naam, mambo ya kitaalamu katika wataalamu waliobobea ndio wanaondoa vitu vya namna hiyo. Kule hospitali hawawezi wakakupa dawa ya nyota kusafisha nyota yako wala madawa mengine, lakini hii ni kazi yetu. Kwa hiyo kila kazi ina utaratibu wake. Ni lazima tuheshimu kazi, ni lazima tupendane, tushirikiane, tusaidiane. Isiwe kila kitu tunakijua, mwisho wa siku tutaharibu kazi zetu. Naam, nimeona nifikishe ujumbe huu kwa sababu watu wanateseka sana sana na watu wanaumia sana. Kwa hiyo ni lazima tufikishe ujumbe tuweze kusaidia ndugu zetu. Naam, basi kwa siku ya leo, siku ya Jumamosi, takuwa sina mengi zaidi isipokuwa tu ni kujaribu kuelimishana, lakini pia kwa kutoa namba zangu za simu hata kwa ushauri bure. Naam, ni 0762626975, 0762626975. Tutaendelea kuyazungumza haya mambo ya kichawi na ushirikina wake, lakini mwisho wa siku tutataka tuende tukaguse maradhi ya milipuko, maradhi mbalimbali na dawa zetu tuweze kuzizungumza kwa ufasaha. Zina uwezo wa kutibu kiasi gani na mtu akizitumia ni kwa muda gani? Huko kote tutazungumzia, kwa sababu lengo ni kuonyesha taaluma yetu ya tiba asili kwamba inaweza. Naam, dawa zetu za kisuna zinafanya kazi kwa sehemu kubwa sana, zinaokoa jamii, dunia na ulimwengu kwa ujumla wake. Naam, ujumbe wangu ndugu yangu, uwe tajiri uwe maskini, tumuogope Mwenyezi Mungu, tupendane. Manake wataalamu wanasema moyo wa mwanadamu unafanya kazi moja. Moyo wa mwanadamu ni kusukuma damu na si vinginevyo. Lakini kama tutabeba vitu vingi ndani ya mioyo yetu, husuda, chuki, Yaani yote haya hayawezi yakasaidia, lakini moyo wako ubebe upendo ndani ya moyo, namna gani unaweza kumsaidia mwenzio ili aweze kupona. Ni jambo jema. Wewe kama ni kiongozi yoyote pia ukifanya hivyo utaona watu watakupenda, watu watafurahi, lakini bado unajitengenezea makazi mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu, waganga wenzangu wa tiba asili, tushirikiane, tupendane, tuelekezane. Elimu ni bahari, hakuna anayejua mambo yote. Naam, tuelekezane ili kusudi taaluma yetu iweze kusonga mbele. Wito wangu, naendelea kutoa wito kwa wale watu wazima kuanzia miaka 55, mayatima lakini wajane. Hawa watu kwangu mimi wanatibiwa bure, matibabu yao ni bure. Kuna watu wazee wetu wanateseka, wana mishipa ya ngili, ngili maji na ngili kavu, wamefikia mahala maskini ya Mungu, wanapinda migongo, wanatokwa na mgongo. Kuna ugonjwa unaitwa mgongo, watu wana mishipa ya ngili, ngili kavu na ngili maji, watu wanachangwa, kina mama wanateseka. Haya matibabu tunatoa bure kabisa. Lakini kwa wale watu ambao wana vifua vya kubana, wana stroke, lakini pia wameziba katika njia ya mrija wa mkojo, tunatoa matibabu bure kwa watu wazima kama hawa, ili tuweze kupata thawabu za Mwenyezi Mungu, ili tuweze kupunguza maswali. Hatuna majibu ya kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna hayo majibu, kwa sababu kila mja ataulizwa kwa kile alichopewa alikitumia vipi. Naam, kwa hiyo nawakaribisha sana, karibuni katika ofisi yetu. Ofisi yangu iko pale Masjid Johari Butimba. Naam, karibuni sana pale Mwanza. Wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutaonana kesho Mungu akipenda, kesho siku ya Jumapili inshallah. Naam, shukran.